Kikubwa kuna vingi ambavyo vilikuwa vimetrend vinamhusisha Hamida na mpenzi wake, ambaye kuna video clip ilikuwa imetrend ambayo inamuonyesha mpenzi wa Hamida akiwa amegaragara, lakini pia za kunyapia nyapia kutoka katika chumba cha dharau. Nazungumzia kuna moja kati ya mshikaji ambaye akatupa taarifa kwamba Hamida anapatikana Morogoro, kitaa cha Kisaki. Tuko na so kesi, hebu tufunge safari tukiwa kama Jumo Online TV ili tuweze kukusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa ni za moto za moto. Sasa Hamida tumeambiwa anakaa Kisaki Morogoro. Sasa na sisi ambacho tunakifanya tumedondoka hadi Moro Town na saizi ni saa 2 tumefika Morogoro, tukaona so kesi tumfuate Hamida, walituambia anashinda kwenye genge lake. Hii ni Jumo Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini Jaden behind the camera ananifanya mimi niweze kutembea vizuri afu matukio yetu yaruke live. Lakini kikubwa tunaendelea kumtafuta ndugu yetu. Niliambiwa hapa ndipo ambapo anashinda na baadhi ya ndugu zetu kutoka hapa kipande cha Kisaki. Sasa ndo anakaribia kufunga, lakini ngoja tumtafute. Nimesikia vitu vinapangaluka pangaluka huku. Bwana Hamida, ndugu yetu. Bwana tuingie tusije tukang'atwa na mbwa huku bwana. Bwana Hamida, mambo vipi aisee?
Poa.
Habari ya mishemishe?
Nzuri.
Bwana, kwanza samani kwa kuja hadi kwenu huku, tuliambiwa ndo unafunga genge, ila tunaweza tukakaa sehemu tukazungumza mawili matatu kidogo.
Labda tuende pale kwenye genge langu.
Twende twenzetu jadeni mwanangu, jue tunataka tupate vitu fulani hivi ambavyo Hamida leo atatuelekeza kinagaubaga kwamba inakuwaje muuni mwenzetu akagaragara. Sema hapa safi, tupoe hapo bwana Hamida. Wana biashara inaendaje lakini kwa huku Morogoro?
Endelea vizuri. Sio vizuri sana kivile.
Kwa nini?
Endelee vizuri biashara yangu yani iko ovyo ovyo sana.
Bwana safi sawa. Sasa Hamida, nataka Watanzania wajue, waambie chochote kabla hatujaingia deep kwa kile ambacho tunataka tukuulize. Waambie chochote kile Watanzania.
Mimi sina mengi ya kusema.
Bwana sawa, lakini kitu kimoja ambacho kilituumiza Watanzania sisi wanaume tuliteseka kiukweli. Jamaa ilikuwaje mpaka ikafikia hatua akagaragara chini? Kipi ulimpa Hamida?
Sikumpa chochote. Sijampa chochote, yani ni mapenzi tu ambayo nilikuwa namuonesha. Sijampa chochote kwa sababu mimi ndo nilikuwa namlea, namsaidia. Yani mimi alichoniboa yani simu yangu, si mfano kama ikiita, yani usikute yani amepiga tanko wangu, anambia eti niangalie kapiga nani. Vitu kama hivyo vinakuwa vinifurahishi, vinaniboa. Ndio maana mimi nikaamua kuachana naye, yani kwanza yani sio type yangu wala hata nifikie, yani sikujua nimempendea nini.
Kwa hiyo inamaanisha katika yeye kugaragara chini ilikuwa ni kwamba kuna vingi ambavyo anahisi ulivyokuwa unampa zamani, saizi atakuwa havipati sana. Uchawi haujahusika hapo?
Hapana, hamna uchawi wowote, ni mapenzi tu ambayo nilikuwa namuonesha.
Kwa sababu nimepita pale kwenye duka la mzee mmoja akasema bwana Hamida yule mtaani anatutishia sana, ni ile uchawi haupo hapo Hamida?
Hapana, hamna uchawi wowote. Hamna uchawi wowote.
Bwana, tuko na Hamida ise, tuko Kisaki Morogoro, na hii ni Jumo Online TV. Usisahau kulike na kucomment na kusubscribe. Jaden behind the camera katisha. Lakini hata hivyo Hamida, mtaani watu wanakuchukuliaje wewe?
Mimi ananichukulia tu kama binti ambaye najishughulisha, nipo kazini na huyo Max ndo kama hivyo kaanza kuagalaa. Mimi sijajua kagaragara kwa ajili gani, kwa sababu mimi ndio tayari nishaamua kuachana naye, alafu na saizi simuhitaji.
Nje ya kuwa na Max kuna mtu mwingine uko naye katika mahusiano sasa hivi?
Hapana, niko single.
Kwa mtu yoyote ambaye atataka kuwa na wewe Hamida, safi.
Nimlizie mimi, nimpende mimi, lakini kwa sasa hivi niko single.
Wewe kwani huwa unapenda mwanaume wa aina gani?
Napenda mwanaume yani anajishughulisha na kazi. Yani kama huyo Max tu alikuwa anajishughulisha na kazi, lakini sio kwamba aanze simu zangu zikipigwa anaanza kuchukua. Yani ndio hivyo, sitaki mzuri, sasa sijui nini, yani mtu ambaye anajishughulisha na kazi ananithamini basi.
Kwa saizi nafasi iko wazi kwa mtu yoyote ambaye atataka kuroll na Hamida kwamba ila awe anajishughulisha, awe mwanaume fulani hivi lijali.
Yeah.
Na kwa wale Mario vijana wa town kule, ili nikienda naambia bwana Hamida akasema wale mamario hawataki, wale vijana wanaopenda kulelewa wale.
Hapana, siwataki.
Okay, sawa. Nataka uzungumze na watazamaji wetu wa Jumo Online TV saizi, kitu chochote kile, na ukanushe ile ya kusema kwamba Hamida amekuwa mchawi, anamloga Max, anagaragara kwenye matope. Watu wengi sana wamefanya hivyo. Nataka uambie Watanzania kwamba wewe hutumii uchawi, ni mapenzi tu kutoka moyoni aisee.
Hey, mimi kitu changu cha kuambia Tanzania kuwa huyo Max mimi simrogi wala simrogi, ni mapenzi yangu tu, ndio hivyo.
Okay, sawa. Saizi sasa ikatoka labda Max anataka arudiane na wewe, utarudiana naye au ndo haina haja tena?
Siwezi kurudiana naye wala, yani siwezi kurudiana naye kwa sababu sio type yangu, hata garagara, yani hata aje kunipiga magoti siwezi. Yeah.
Max, kokote ambako unamsikia Hamida amesema hawezi akarudiana na wewe hata ugaregare hata ufanye nini. E bwana safi, mmemsikiliza Hamida akazungumza vingi sana kuhusiana na yeye. Lakini sasa Hamida, asante kwa time yako bwana, asante kwa time yako. Lakini pia mimi nadhani niko bado Morogoro, nitakuja ninunue kidogo vitu ambavyo tutavitumia mimi na Jaden. Lakini asante kwa wote ambao wameenda kusubscribe kupitia Jumo Online TV, mmetisha sana. Hamida akazungumza vitu vingi vingi ambavyo Watanzania nadhani mtakuwa mmeshaamini. Alafu kingine alichosema yeye, Hamida hatumii uchawi, ni mapenzi tu. Watazamaji wa Jumo Online TV, bwana, lazima tumtafute Max. Na kama tunamtafuta Max lazima naye tujue ilikuwaje akagaragara, kwa sababu yeye ndo ambaye anatutesa sisi, unajua wanaume tumezalilika. Lakini fresh kwa wewe ambaye unaenda kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kama Jumo Online TV, asante kwa kutisha. Lakini usisahau kutembea katika Instagram yetu Jaden behind the camera, I'm Van Vika Van 12, tuko Moro Town wanangu. Afu usiku umekuwa mkubwa na mimi tujue tunaishije.